Songa mbele, baadhi ya watu walio na ulemavu katika kaunti ya Mombasa wametahadharisha wanasiasa dhidi ya kutumia suala la dhulma za kijinsia kuwatishia wao na kina mama kutoshiriki katika uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Kundi hilo linahimiza kampeni za amani likisema kuwa wako na haki ya kushiriki kwenye uchaguzi mkuu.
Akiongea na wanahabari mjini Mombasa, Hamisa Zaja ambaye anapania kuwania kiti cha mwakilishi wa kina mama katika kaunti hiyo aliwahimiza wapiga kura hususan vijana kujiepusha na ghasia wakati wa kampeni.
Ningependa kuwaomba voters kwamba hata kama wampenda mtu wako vipi, lakini ujue kwamba baada ya kura sisi bado ni ndugu, baada ya kura sisi bado ni jamaa, baada ya kura sisi ni familia moja, sisi sote ni Wakenya. Kwa hivyo kila mtu ana space yake. Kwa hivyo ningependa kuhimiza amani, amani, amani.
Aidha, alitoa wito kwa waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiang'i kuhakikisha maafisa wa usalama hawatumii vibaya na wanasiasa kuwatisha wapinzani na kuvuruga mikutano yao.
Mimi ningependa kumwomba Waziri Matiang'i kwamba sisi sote tunataka kuparticipate fully katika election, kwa sababu hapa ndio watu wanataka kuamua. Kuzua vurugu, hata askari wenyewe kuzua vurugu ni kuinstill fear. Mtu aogope asiende kupiga kura, mtu aogope asijitokeze kimasomaso, mtu aogope kama mtu anaishi na ulemavu aogope kwenda kupiga kura akidhania kuna vurugu. Hii mambo haya ni lazima yakomeshwe ili sote kama Wakenya tu participate fully.
Zaja ambaye amewahi kutuzwa kutokana na juhudi zake za kuhimiza amani na usalama alisema endapo ghasia zitatokea, wanawake, watoto na watu walio na ulemavu ndio huathirika zaidi.
Kuna masuala ya gender based violence, tungependa tusione violence za aina yoyote. Mimi nimepata International Award ya Peace and Security na mimi mwenyewe naishi na ulemavu. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho nakihimiza ni kwamba kusiwe na vurugu, kusiwe na vita, ili pia sisi tunaoishi na ulemavu tuweze kuparticipate fully kama vile Mkenya mwingine yoyote. Na pia ningependa kuwaomba.
Jelis Aladi, Kurunzi Mashinani.